Rais wa wanasheria Tanzania Mwabukusi ametuma ujumbe mzito kwa mamlaka, yaani serikali, baada ya maafa kutokea, lakini pia na vitendo vya kuwaweka kizuizini TunduLissu pamoja na John Heche. Ameandika kwamba ofisi ya mashtaka ya taifa DPP na polisi kwa matendo yao wanamwaga petroli wakizani wanazima moto. It is an illusion. Kumtuhumu John Heche kwa ugaidi, achaneni na huo upuzi. Hali ya usalama sio nzuri, kuendelea na desturi zenu za kupika kesi ili kubambikia watu, mnatia aibu taaluma na mamlaka. John Heche alikamatwa kinyume cha sheria na kuzuiliwa kinyume cha sheria, na muda wote wakati mkipanga mauaji ya raia mlikuwa mmewaweka mahabusu kinyume cha sheria. Ni wakati wa mahakama kukataa kutumika kama kokoro la kutekeleza uhalifu dhidi ya demokrasia na kuendesha mashtaka na polisi. Ofisi mbili hizi zidhibitiwe, zinataka kulipua moto ambao hautozimika. Sisi tunafuatilia habari hizi kwa ukaribu na tunaweka rekodi ya kila uhalifu mnaoufanya. Baadaye msije mkasema hatukuambia, kwa sababu hatutotumia hizi mahakama mlizozizoea. Tutakwenda kule ambako tutajua aina hii ya makosa mnayoyatenda yatashughulikiwa. TLS inatoa msaada wa kisheria kwa John Heche dhidi ya dhuluma hii, na pia tunajitahidi kusaidiana na familia zote ambazo zimeathiriwa na ukatili wa polisi na jeshi dhidi ya maisha ya vijana wasio na hatia. Sisi tunasimama upande wa raia na katiba. Tuliwaonya kwa sauti, tukawafuata kwa unyenyekevu mkubwa na kuwaambia hawa vijana sio wale ambao hatukuwa reason na niliwaambia kwamba hela kidole na macho. Kimsingi tumeaibika na tumeona kuwa risasi sio kila kitu. Acheni vijana hawa wametulia kidogo kwa sababu wana busara kuliko sisi, tusiwachokoze. Bwana huyu ni Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS, yani chama cha wanasheria Tanzania. Ametuma ujumbe huo kwa serikali juu ya hali inayoendelea nchini Tanzania licha ya maafa kutokea mengi kwenye maandamano, lakini bado wameendelea kuwaweka kizuizini John Heche pamoja na TunduLissu ambao kwa mujibu wake anakuambia kwamba hawana makosa, ni makosa ya kubambikiwa.